Habari, karibu tena kwenye chaneli yetu, na kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini vile vile usisahau kubonyeza kikengele ili usipitwe na video yetu yoyote kila tunapoenda kuposti video mpya. Kumbuka tu tunaposti video mpya mara 2 mpaka 3 kwa wiki, kwa hiyo kubonyeza kikengele ni sehemu muhimu sana sana sana. Na leo tunaenda kuonyesha jinsi ya kupika mkate mtamu sana rahisi, mkate wa ndizi. Mapishi haya ni rahisi sana, tafadhali ungana nasi mwanzo mpaka mwisho. Utahitaji ndizi tatu, saizi kubwa au saizi ndogo, za saizi ya kati, zilizoiva vizuri, kisha utazimenya na kuziweka katika chombo chako. Na kisha baada ya hapo utachukua uma, utaanza kuziponda ponda. Kwa hiyo utaziponda kama unavyoona, utaziponda vizuri kabisa mpaka uhakikishe zimelainika kabisa kabisa. Nikukumbushe tu kama umekwisha kusubscribe, tafadhali usisahau kubonyeza kikengele ili uweze kuwa notified kila tunapoposti video mpya. Lakini vile vile unaweza kutembelea katika channel page zetu za Facebook na Instagram, tunapatikana kwa jina la BelsFarm Kitchen. Utaziponda mpaka uone zimelainika kabisa kama unavyoona hivyo, zinakuwa kama zina maji maji. Na kisha utaongeza hamira kijiko kimoja cha chakula na utakichanganya vizuri, uhakikishe hamira yako imechanganyika vizuri kabisa. Kisha baada ya hapo utaongeza maziwa. Hapa jumla ya maziwa niliyotumia kwenye mkate mzima ni mils 150. Haya ni maziwa ya vuguvugu. Nimeweka kwa kiasi kidogo kidogo kwa sababu unga unatofautiana katika kupokea maziwa. Kwa hiyo kwenye zile mils 150 nimetanguliza kwanza mils 50 nikazichanganya, na kisha nikaongeza mafuta ya kupikia vijiko viwili vya chakula, na vyote nitavichanganya kwa pamoja kama unavyoona. Nitachukua chekecheke langu, nitatia unga wa ngano. Hapa nimetumia grams 500 sawa na nusu kilo. Utachekecha unga wako kuhakikisha kuruhusu hewa kuweza kuingia, na kisha utaongeza chumvi kijiko kimoja cha chai na baking powder nusu kijiko cha chakula. Utavichanganya vyote kwa pamoja kama unavyoona. Utachanganya uhakikishe mchanganyiko wako umechanganyika vizuri, na kisha hapa naenda kuongeza zile mils 100 za maziwa zilizokuwa zimebaki. Jumla zinakuwa mils 150. Na kisha nitaongeza vanilla vijiko viwili vya chai. Kijiko kimoja ni sawa na hicho kifuniko kimoja, kwa hiyo nimeweka vifuniko viwili sawa na vijiko viwili vya chai. Na kisha nitavichanganya vyote kwa pamoja katika unga wangu. Utachanganya unga wako kupata donge, na unga hapo unatofautiana, kuna mwingine unapokea maji haraka na mwingine unachelewa, lakini vile vile inategemea na ukubwa wa ndizi yako na ziliiva kwa kiasi gani, vinaongeza kiwango cha maji maji katika unga. Kisha baada ya hapo nikiona mchanganyiko wangu umechanganyika vizuri, sioni tena unga mkavu, nitaongeza mafuta ya kupikia vijiko viwili ili kusaidia kuachamanisha katika chombo changu. Kwa hiyo nitachanganya, nisema ni mapishi marahisi sana, hauhitaji kukanda. Hapa tunageuza tu kwa kutumia kijiko, unaweza kutumia kijiko, unaweza kutumia uma, lakini vile vile unaweza kutumia hata mwiko. Kwa hiyo hapo utageuza uhakikishe kote kumekolea mafuta, utasawazisha donge lako vizuri na kisha utaenda kulifunika kuruhusu liumuke ndani ya dakika 45 mpaka 60, donge lako litakuwa limeumuka vizuri, au unaweza ukalifunika mpaka ukaona limeumuka mara mbili yake. Baada ya hapo nadhani unaweza ukaona mchanganyiko wetu, donge letu limeshaumuka, ndio maana unaweza kama vitobotobo. Kisha utatumia mwiko kwa sababu unaona una natanata, kwa hiyo unaweza ukatumia mwiko, ukatumia kijiko chako kile ulichokuwa unatumia ukaachanisha kutoka katika bakuli lako. Hapo unajaribu kutoa hewa ambayo ilikuwa imejikusanya wakati wa kuumuka. Kisha baada ya hapo utachukua kibao chako cha kufanyia kazi, utakitia unga kama unavyoona, na kisha utahamisha donge letu kuja juu ya kibao. Na kwa sababu donge letu limekuwa laini sana, tutaongeza na unga mwingine kwa juu. Kwa hiyo kama donge lako ni likavu, huna haja kuweka unga kwa juu. Na kisha baada ya hapo utasokota mpaka uhakikishe limekuwa kavu, ila sio kavu sana kama la chapati, ila lina ukavu kiasi fulani, lakini kwa ndani bado kuna ule uteketeke. Utakata katika vipisi vidogo vidogo vya size ambazo unapendelea wewe. Kwa hiyo utavikata vipisi vidogo vidogo na kisha utaenda kuvisokota. Nadhani tunaona nikikata bado kisu kina nata unga. Kwa hiyo unga wangu ndani haujakauka vizuri, ni kwa nje tu. Kisha baada ya hapo utasokota vidonge vyako kama unavyoona na utaweka katika chombo chako cha kubekia. Kwa hiyo utaweka kwa design kama hiyo, kisha utafunika kwa ndani ya dakika 30 tu, unga wako utakuwa umepumua vizuri na umeongezeka. Utachukua uma, utaweka unga kidogo katika chekecheke lako na kisha utachekecha juu ya uma ili kuipa urembo. Unaweza kutumia uma, unaweza kutumia chochote. Utaoka kwa nyuzi joto 150 za centigrade au 350 za Fahrenheit kwa dakika 15 tu mpaka 20, Mkate wako utakuwa umeiva vizuri. Tafadhali usisahau kusubscribe, ni muhimu sana, ni support yenu kubwa sana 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 sana. Na vile vile unaweza ukashare na ndugu jamaa na marafiki. Ukiangalia mkate wetu umeiva vizuri, ni mkate mwepesi sana kuupika, ni mtamu, una ladha nzuri nzuri sana. Hauhitaji sukari. Tafadhali usiache kuangalia na video zetu nyingine zinazopita mbele ya screen yako.